Spika, kwa mwaka 2020/21 serikali inapanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 34.88 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 22.1 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida sawa na asilimia 63 ya bajeti na shilingi trilioni 12.78 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Fedha zilizotengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida zinajumuisha trilioni 10.48 kwa ajili ya ulipaji wa deni la serikali, shilingi trilioni 7.76 kwa ajili ya mishahara na shilingi trilioni 3.74 kwa ajili ya matumizi mengineyo OC, ambayo yanajumuisha shilingi bilioni 481.9 kwa ajili ya matumizi yatokanayo na vyanzo vya ndani vya halmashauri. Mheshimiwa Spika, matumizi ya maendeleo ni shilingi trilioni 12.78 ambayo ni sawa na asilimia 37 ya bajeti yote na yanajumuisha fedha za ndani shilingi trilioni 10.04 na fedha za nje shilingi trilioni 2.74. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2.1 ni kwa ajili ya mradi ya ujenzi wa reli kwa kiwango cha standard gauge, shilingi trilioni 1.6 ni kwa ajili ya mradi wa kufua umeme Mto Rufiji, shilingi bilioni 823.7 kwa ajili ya mifuko ya reli, maji na REA, shilingi bilioni 490 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, shilingi bilioni 298.1 kwa ajili ya elimu ya msingi bila ada. Aidha, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 600 kwa ajili ya kulipa madeni yaliyohakikiwa ya watumishi, watoa huduma na wakandarasi wa barabara, maji na umeme. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mfumo wa bajeti kama nilivyoeleza, sura ya bajeti katika mwaka ujao wa fedha 2020/21 tumeionyesha kwenye jedwali A. Shukrani. Mheshimiwa Spika, tofauti na ilivyozoeleka, nianze salamu za shukurani kwa kutoa pole kwa Watanzania waliopatwa na majanga mbalimbali na misiba, nikianza na bunge ambalo liliwapoteza wenzetu Mheshimiwa Rashid Ajali Akbar aliyekuwa mbunge wa Newala Vijijini CCM, Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM, Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa aliyekuwa mbunge wa Sumve CCM na Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga aliyekuwa mbunge wa kuteuliwa CCM na waziri wa Katiba na Sheria. Ninawashukuru wote hawa kwa mchango wao mkubwa kwa taifa na tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amin. Aidha, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na rafiki na marafiki waliopoteza wapendwa wao kutokana na majanga mbalimbali ikiwemo homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Natumia nafasi hii kuwashukuru watu wote walio katika mstari wa mbele kupambana na ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na madaktari na wahudumu wa afya, timu ya serikali ya uratibu na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia fedha na vifaa kusaidia katika mapambano haya. Aidha, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa dini zetu zote kwa kuendelea kuiombea nchi yetu amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru pia wananchi wenzangu wa wilaya ya Buhigwe na Kasulu na mkoa wetu wa Kigoma kwa ujumla ambao walinilea na kunifunda kufanya kazi kwa bidii. Pia naendelea kuwashukuru wananchi wa vijiji vya Nzinje, zamani ikiitwa Zuzu, na Mayamaya hapa Dodoma kwa kunipokea mimi na familia vizuri sana. Aidha, naishukuru familia yangu na hususan mke wangu Mboni Mpaye kwa kuniombea na kunipa raha na utulivu nyumbani. Na
Haya makofi hayatoshi jamani.
Mheshimiwa Spika,
Samahani, samahani waheshimiwa bunge, samahani sana.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa mke wa Mheshimiwa Waziri pale ulipo naomba usimame. Yuko wapi? Asante sana.
Tunakushukuru sana kwa kulea na kutunza familia. Asante mama. Endelea, malizia Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, shukrani.